Naam, ni Jumatano nyingine tunakutana hapa katika TFF TV na mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Karibu. Na leo moja kwa moja tuanzie kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo tayari inaingia kambini hapo kesho ikiwa inajiandaa kwa michezo ya kufuzu kombe la dunia katika kundi J. Itakumbuka kwamba Tanzania itaanza mchezo wake dhidi ya DR Congo, mchezo ambao utachezwa Novemba 11 uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kabla ya kuelekea Madagascar siku tatu baadaye kwenda kumalizana na Madagascar katika hatua hiyo ya makundi. Mpaka hivi sasa Tanzania ndiyo vinara wa kundi J wakiwa na pointi 7, wakiwa ndio wanaongoza kundi hilo. Ina maana kwamba namna ambavyo watacheza katika mechi zao mbili zilizosalia zitawapa nafasi ya kuelekea katika hatua inayofuata ya timu 10 za mwisho ambazo zinatafuta nafasi 5 za kuelekea kwenye fainali za kombe la dunia Qatar 2022. Kocha wa Taifa Stars Kim Poulsen tayari ametaja kikosi kama ambavyo nakiona hapo kinavyopita, ambacho kesho ndipo kinaingia kambini, lakini pia ametia neno kuelekea katika michezo hiyo dhidi ya DR Congo na Madagascar.
Last time when we was together, there were some player who was injured, like Kapombe and Erasto, they were injured. They are now no more injured, so they will be back. We also had Mzamiru, who was out due to 2 yellow cards. He was suspended. He will also be back. And then there will be one new player in the squad, because I think there's one player in the Premier League who is doing very good for his team. He's a very experienced player. I even remember him from last time when I was here, because at that time he was enjoying his football. What I see now, it looks like he even become a bit more professional, that he really wants to get the last out of his career, because he had passed the 30. So Chombo, or also called Redondo, will be for this camp, because he has been a very creative and a very important player for Biashara United.
Huyo ni kocha Kim Poulsen akizungumza kuelekea kwenye kambi hiyo ambayo inaanza hapo kesho. Na tuondoke hapo kwenye hilo la Taifa Stars ambao wana kibarua cha kuweza kukamilisha mechi hizo mbili kwa pamoja ziweze kumalizika wakiwa na matokeo chanya kuendelea kuongoza kundi hilo ili kuipata nafasi ya kuelekea kwenye hatua ya mwisho kabisa kufuzu kombe la dunia. Tuelekee kwenye timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20, Tanzanite, ambao wako Uganda wakiwa kwenye mashindano ya CECAFA chini ya miaka 20, ambako michezo yake mitatu ambayo tayari wamekwisha icheza tayari haijawaweka pabaya katika msimamo wa mashindano hayo ya CECAFA ambayo yanachezwa katika mtindo wa ligi. Hiyo ina maana kwamba namna ambavyo watamaliza wakiwa na alama nyingi zaidi ndivyo ambavyo wanaweza kupata ubingwa huo. Kama ambavyo unaona jinsi ambavyo picha zinapita hapo wakiwa Uganda hapo wakiwa katika mashindano hayo, na tayari kama nilivyokuambia mechi tatu zimekwisha chezwa. Tukiachana hayo ya timu za taifa, tuelekee moja kwa moja katika mahojiano maalum katika siku ya leo. Naam, hili ni eneo maalum kabisa la mahojiano maalum kwenye TFF TV. Na leo kwenye mahojiano maalum tupo na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo. Unaweza kumuita Technical Director ama kwa kifupi waweza kumuita TD. Karibu sana kwa mara ya kwanza kwenye TFF TV.
Nashukuru sana Ndimbo.
Naam, imekuwa mara nyingi hapa na pale na nini, lakini hatimaye leo umeweza kufika sasa.
Yeah, of course ilikuwa ni matamanio ya muda mrefu, lakini kwa sababu ya mambo mengi ambayo tuko nayo ofisini, mimi na wewe tunafahamu vizuri kwenye hayo, kwa hiyo tumekuwa tunapishana. So ni faraja kwamba hatimaye tumepata muda wa kukutana angalau kuweza kubadilishana mawili matatu.
Naam, na tuna vitu vingi katika idara hiyo ya ufundi ambayo ndio eneo ambalo kwa namna moja ama nyingine unapozungumzia ufundi kwenye mpira wa miguu basi ndio eneo ambalo ndio eneo lako hilo. Na tuna vitu vingi, lakini tutakuwa tunakwenda Kwa awamu, kwa sababu hatuwezi kumaliza kwenye kipindi kimoja. Lakini kitu kikubwa mbali na mambo mengi ambayo pengine mtazamaji angependa kuyafahamu, lakini falsafa ndio jambo kubwa ambalo tukitoka kwenye falsafa sasa ndio tunaweza kuelekea kwenye maeneo mengine baada ya watu kuwa wanafahamu sasa kwamba falsafa yetu ni nini hasa, kwa sababu pengine watu wanaona tu kwamba mkurugenzi wa ufundi, soka linachezwa tu, lakini pengine watu hawafahamu kwamba falsafa ya nchi ni ipi sasa.
Niseme tu kwanza, msingi wa hii falsafa ambayo tunaenda kuizungumza ni vision na mission ya TFF ambao tuko nayo, na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunayafikia yale yote ambayo tumeyasema. Ikumbukwe wazi kwamba vision ya shirikisho inasema wazi ni kwamba tunataka kuifanya nchi yetu kuwa taifa kubwa kwenye medani ya mpira wa miguu katika level zote, iwe kwenye soka la wanaume au soka la wanawake, soka la vijana au kwenye senior level. Hiyo ndo vision ambayo TFF iko nayo, na huko ndiko ambako tunajitazama kama taasisi, lakini kama nchi kwenye miaka 5, miaka 10, miaka 15 inayokuja, pale ndipo ambapo tunataka kuwa tumepafikia. Lakini ili uwe taifa kubwa, unapaswa kufanya mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni lazima ushiriki kwenye mashindano yote ya kimataifa yanayokuhusu. Lakini jambo la pili ni lazima ufanye vizuri kwenye hayo mashindano yote ambayo umeshiriki ya kimataifa, yawe ya national teams au yawe katika klabu level, kwa timu za vijana au kwenye senior level. Ukifanya hayo mawili unaweza kabisa kuwa taifa kubwa na watu wakaanza kukuangalia kwa mtazamo tofauti na mtazamo ambao sasa hivi tunaangaliwa. Mimi na wewe Ndimbo, tukisikia leo kwamba tumepangiwa Morocco kwenye shindano la aina yoyote ambayo tunatakiwa kufuzu, hisia ambazo zinakuwepo ni kwamba hawa jamaa sisi hawataki tukashiriki kwenye mashindano. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu tayari wameshajipambanua kiasi hicho, na kwa hivyo wamekuwa wanaweza kuperform kwa consistent, kitu ambacho sisi bado hatujakifikia.
Wameshapiga hatua.
Kwa hayo ndio matamanio ambayo tunataka tuweze kuyafikia mwisho wa siku, na ndio maana pia ukienda kwenye mission statement tumesema tunataka kuupeleka mpira wa miguu mbele. Unaupelekaje mpira wa miguu mbele? Ni kwa kuyafanya hayo ambayo tayari nimeshayasema. Sasa ili hizi vitu viwili viweze kufanyika na uweze kufanikiwa, bila shaka unahitaji kuwa na falsafa. Unahitaji kuwa na falsafa ambayo itakuwa ni msingi wa kuyafanya hayo yote na kuyafikia matamanio ambayo tuko nayo. Sasa kama nchi kwa muda mrefu hatujawahi kuwa na kitu kinachoitwa falsafa, kwamba hiki ndicho ambacho tunaamini na hiki ndicho ambacho tunatakiwa uwe ni mwelekeo wa ujenzi wa maendeleo ya mpira wa miguu kwenye nchi yetu. Ilikuwa ni lazima tufanye research kujua Watanzania wanataka nini. Nchi yetu ni nchi ambayo ukienda uwanjani kuangalia mpira, hata wanaoangalia mpira kwenye TV wanataka burudani. Mtu akimpiga mtu kanzu au akampiga mwenzie tobo, hata kama tukio linalofuatia ni yeye kunyang'anywa mpira na timu yake kufungwa, watu hawajali hilo. Watu wanashangilia hayo maeneo ambao wao yanawafurahisha. Kwa hiyo tukasema tunafanyaje? Tunafanyaje? Kwa sababu kufurahia tu mpira peke yake, mtu kumpiga tobo au kupiga mtu kanzu haitatupeleka sisi mbele. Nini ambacho tunatakiwa kukifanya? Kwa hiyo tukaja na mtazamo ambao kwanza hatupaswi kuiondoa hiyo entertainment ambayo iko kwenye football, iendelee kubakia, lakini sasa inapaswa kuwa objective kwamba mtu apige kanzu kurahisisha kufika kwenye goli la mpinzani na kufunga goli, au mtu ampige mtu tobo kurahisisha kumpita mpinzani na kufunga goli. Kwa hiyo tumekuja na statement ambayo inasema kwanza tunataka kushinda michezo yetu kwa idadi kubwa ya magoli, huku tukiwa tunatoa burudani. Ili haya yawezekane, wachezaji wote watokane na mfumo thabiti wa maendeleo ya soka la vijana. Hiyo statement kwa ujumla wake, hiyo ndio falsafa ambayo tuko nayo kama nchi kwamba yes, tunahitaji kushinda hizo matches kwa idadi kubwa ya magoli with that entertaining football, lakini pia ni lazima wachezaji watokane na youth development pathway ambayo tuko nayo kama shirikisho. Kwa hiyo hatujaondoa
Kwa maana ni kwamba ni kupita katika zile hatua stahiki zinavyostahili kwenye mpira wa miguu.
exactly kwamba ili Ndimbo leo uweze kutupa entertainment kwenye mpira wa miguu, technique know how zinatakiwa ziwe up and above. Hiyo football intelligence inatakiwa hiyo up and above. Unawezaje kuyapata haya? Haya unaweza kuyapata Kama tutakuwa tayari tumesha invest kwenye level za development. Niseme tu wazi kwamba maendeleo ya mchezaji wa mpira wa miguu yanagawanyika mara mbili. Tunasema huku sisi tuko na phase mbili. Phase ya kwanza ni phase ambayo tunaita development phase, ambayo hiyo development phase inakuwa ni kati ya miaka 4 mpaka miaka 16. Hapa tunachokifanya ni nini? Hapa tunaleta ukamilifu wa mchezaji, awe na kila ambacho mchezaji anahitaji kuwa nacho ili aweze kuperform. Na phase ya pili inaanza baada ya miaka 16. Hapa baada ya miaka 16 objectives zake zinakuwa tofauti na phase yenyewe inaitwa ni competition phase. Kwa kumbe baada ya kuwa umeshamdevelop mchezaji ndio anaweza akashindana. Changamoto ambayo tumekuwa nayo kwa miaka mingi ni kwamba tuna wachezaji ambao wanakuja kutokea sehemu ambayo haijulikani. Huyu mchezaji anaonana na mwalimu anayeweza kumfundisha kwa mara ya kwanza akiwa tayari ameshahama kwenye phase ya kwanza ambayo ni development, yuko kwenye phase ya pili. Trust me, huyu anaweza akafanya vizuri kwa sababu ana kalama, lakini hawezi kufanya vizuri kwa mwendelezo. And that's why unaweza ukakuta kwamba mchezaji leo akaperform vizuri sana, kesho wote mkamkataa, kesho kutwa akakupa kitu tofauti. Sasa in football, ili tuweze kupiga hatua na ili tuweze kufikia vision ambayo tuko nayo, tunahitaji kuwa na consistency. Consistency ambayo tumekuwa tunaikosa mara zote. And that's why unaweza ukaona kwamba hata kwenye mashindano makubwa, kwenye platform kubwa, kwa mfano za AFCON, sisi tulikaa takriban miaka 40 bila kuwa tumeenda kushiriki. Kwa nini?
Ili kuipata nafasi.
Ni kwamba tulikuwa tumefungiwa? Obviously not. Tulikatazwa? Hapana. Sisi hatukuwahi kuqualify. Kwa nini hatukuwa tumequalify? Ni kwa sababu kwanza hatujafanya hayo ambayo nimeshasema hapo awali, na kwa hivyo hatuwezi kuwa na mwendelezo kutoka mwaka huo wa mwisho, sio mwaka 80 ambapo watu waliqualify. Hapa katikati kumekuwa kuna edition zaidi ya 18 mpaka 20 za AFCON ambazo sisi hatukushiriki.
Tulishindwa.
Kwa hiyo tulikuwa tumeshindwa kwenye mchakato wa kuqualify. Tumekuja kuqualify hapa juzi, tumeenda kucheza. The next edition we are not there. Hatujakuwepo pale. Kwa nini hatujakuwepo? Kwa sababu hatuja qualify. Sasa kuyafikia maono makubwa ambayo taasisi iko nayo, tunahitaji kuwa na mwendelezo. Na ili tuwe na mwendelezo ni lazima tuinvest kwenye development phase ya mchezaji wa mpira wa miguu, ili tuwe tuna mtu ambaye anaweza akatupa performance consistently, na kutokea pale tutakuwa tuna uhakika kwamba sasa a minimal achievement ya timu zetu za taifa itakuwa ni kwenda kwenye hizo platform, na kutokea pale tunaanza kufanya hesabu sasa za namna gani tutapata matokeo mazuri na namna gani tunaweza kufika kwenye hatua za mwisho za mashindano ambayo tunashiriki.
Hili mnalitekeleza namna gani?
Ili falsafa iweze kufanya kazi na iishi, kutokea pale kwenye falsafa au statement ambayo uko nayo, ni lazima uje na kitu ambacho tunasema ni philosophy curriculum. Ni lazima utengeneze mtaala ambao utakuwa unaelekeza nini kifundishwe kutokea kwenye development phase mpaka kwenye competition phase na mpaka baada ya mchezaji kumaliza muda wake wa kucheza. So ni kitu kikubwa na ni kitu ambacho ni serious na ni kitu ambacho hata siku moja hatuwezi kupumzika na tukasema kwamba tumeutendea haki mpira wa miguu kwenye wakati ambapo nchi imetuamini kufanya haya majukumu kama tutakuwa hatujaenda kurealize hiki ambacho tunakizungumza. Bahati nzuri ambayo ipo kwa hii miaka ambayo tumekuwa nayo tayari tumesha develop hizi document zote, kwa maana philosophy document is there, lakini pia philosophy curriculum iko pale. Hatua ambao tuko sasa tunaenda kwenye rollout kwamba tuipeleke sasa kwa walengwa waweze kuifanyia kazi na ili tupate hiyo impact ambayo tunahitaji.
Unaposema walengwa unamaanisha kina nani?
Yeah. Hapa walengwa mwanzoni wakati naongelea kuhusiana na development phase tumesema ni vijana ambao tunawaangalia kutokea kwenye umri wa miaka 4 mpaka miaka 16. Kwa obviously hawa ndio ambao tunawakusudia wapate hiyo elimu. Nani ambaye anapaswa kuwezesha? Tunahitaji kuwa na walimu ambao wana capacity sasa ya kutranslate hiyo nadharia yote ambayo iko kwenye mtaala na kuiweka kwenye vitendo. Na ndio maana unaweza kuona kama taasisi kwa mwaka 20 mpaka mwaka 2022 tumesema kipaumbele cha taasisi kwa maana ya idara ya ufundi inakuwa iko kwenye coach education. Why? Kwa sababu tunahitaji kuwa na walimu ambao watakuwa na capacity ya kutranslate nadharia yote ambayo iko kwenye document na kuifanya kuwa kuipeleka kwenye vitendo bila kucompromise Kitu cha aina yote ambacho tayari tumeshakifanya kwenye uelewa huu ambao tayari nimesha uzungumza. Pamoja na hayo, tayari tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kujenga mahusiano thabiti na serikali, akiwa ni mdau namba moja, kwa sababu tunapoongelea watoto ambao wako kati ya miaka 4 mpaka miaka 16, huu ni umri ambao vijana wanakuwa wako shule, na kama hivyo ndivyo, hakuna namna unaweza ukapiga hatua kwenye haya na kuyafanikisha kama utakuwa haujazi incorporate hizo shule na hawa wakafundishwa kutokea hapo wanapokuwa wameingia shule mpaka muda wao wa shule unapokuwa umemalizika. Kwa kulielewa hilo, ndo maana sasa tumekubaliana na serikali ni principle kuona ni kwa namna gani tunaweza tuka affect hii mitaala kama ambavyo mitaala mingine inafanyika kwenye mazingira ya shule kwa watoto kuanzia shule za msingi, sekondari na baadaye vyuo. Siku za nyuma ulikuwa ukimaliza form 4 au ukimaliza form 6 ukiwa mcheza mpira unakuwa na wakati mgumu. Ilikuwa ni lazima uchague kimoja kati ya viwili.
Ya elimu au mpira?
Either uache shule ukacheze mpira au uendelee kwenda chuo uachane na.
Uache mpira.
Tulikuwa hatuna platform ambayo inaweza ika accommodate hizi vitu zote viwili vikaenda, kwa sababu in fact hivi ni vitu ambavyo haviwezi kukinzana hata siku moja. Muda mrefu sana ambao mcheza mpira anaweza akautumia kuwa uwanjani is 2 hours kwa siku. Siku ina masaa 24. Muda mrefu sana ambao huyu mwanafunzi anaweza akautumia akiwa yuko shuleni is 10 hours. Kwa 10 hours plus 2 maanake tayari bado amebakia na masaa 12 ambao yako wazi. Tunasema huyu jamaa anapenda sana kulala. Let us give him or her masaa 6 hadi masaa 8. Still bado hauwezi kumaliza masaa ambayo yako kwenye siku. Sawa, siku hizi tunasema vijana, teknolojia imeshafika mbali. Lazima apate muda wa kuongea na wenzie, wa chat, fine. Tuseme huwa ana chat consistent 2 hours, lakini still bado uko na account, kwenye account bado una balance ya masaa ambayo yanabakia. So that tells you kwamba kukiwa kuna uratibu mzuri na budget nzuri ya muda ambao tuko nao, it's very obvious tunaweza tukayafanya haya yote na tukafanikiwa bila moja kukinzana na jingine. Na huo ndio mwelekeo, na ndio maana tunaendelea kushirikiana na wataalamu mbalimbali kuhakikisha hiki ambacho tayari kimeshafanyika tunakipa maisha, na mwisho wa siku tuwe tuna uhakika na tuishi kwenye nchi ambayo tayari tumeshajikopesha wenyewe kama deni kwamba tunataka taifa letu liwe taifa kubwa kwenye medani ya mpira wa miguu.
Naam, mtazamaji, ni mahojiano maalum kabisa katika TFF TV. Tupo na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo. Tunazungumza habari ya falsafa ya nchi iko namna gani. Amezungumza mambo mengi na tunaendelea kuzungumza naye. Umegusia hapo kwamba elimu na soka vinakwenda pamoja, haviwezi kukinzana, lakini bado kuna wazazi ambao mtazamo wao ni kwamba elimu zaidi, mchezo hapana, kwa maana kwamba wanadhani ya kwamba ukiweka mchezo basi kwenye elimu unakwenda unapotea. Hili nalo mmelitazama, na pengine kwa wazazi nako mnakwenda vipi?
Yeah, ukienda kwenye long term football development plan ambao tuko nayo, lakini pia tuko tuna women football strategy na youth football strategy. Moja ya kitu ambacho kiko mle kama objective tumesema tunapaswa kuchange perception. Na kwa hivyo tuko kwenye position ya kuwa na very good communication strategy ya kuona ni kwa namna gani tunaweza tukabadilisha mitazamo ambao watu wako nayo. Kwa mfano, mpira wa miguu unatakiwa kufundishwa kuanzia kwenye level ya grassroots. Tunaposema grassroots maana yake tunaongelea miaka 4 mpaka miaka 12.
12.
Huu ni muda ambao mtoto anakuwa yuko shule. Kama tutafanya kwa mahitaji ya mtaala ambao tuko nao, kwa ufanisi ambao uko kwenye mtaala, it's very obvious huyu atakuwa ameshaanza kufanya tangia siku ya kwanza ambayo ameenda shule. Na kutokea pale hata wakati anaenda kuanza let's say sui form 1 au anapoenda kusoma sui high school, itakuwa ni jambo ambao alianza kulifanya tangia akiwa anaanza shule, kwa maana ya darasa la kwanza au kwenye baby school. Na kama hivyo ndivyo, kutakuwa hakuna sehemu ambayo tunatakiwa kujadili kwamba hii inamsaidia kiasi gani, inamwathiri kiasi gani, kwa sababu kwenye pathway yake yote ya education michezo ilikuwa ni part ya hicho ambacho alikuwa anakifanya. Na kama hivyo ndivyo, maana yake kutakuwa hakuna sehemu ambayo tunaweza tukakaa tuanze kujadili kwamba hili litarahisishaje au litakwamishaje maendeleo yake ya taaluma ya kawaida. Changamoto ambayo inakuwepo, na ndio maana tunazungumza, kwa sababu hiki ambacho nakisema hatujawahi kuki exercise. Mtoto atamaliza darasa la 7 hajawahi kucheza UMITASHUMTA hata kwa utani.
Akienda form 1 pengine kwa sababu tayari anakuwa amemature na kwa sababu pia hatufanyi development, ni yule ambaye yuko na interest na yule ambaye anajitahidi kuonyesha kwamba anaweza akacheza ndio tunayempa nafasi. Inawezekana ikafika form 1 hajacheza, form 2 hajacheza, form 3 amechaguliwa kwenye timu ya shule, amechaguliwa kwenye timu ya wilaya, amechaguliwa kwenye timu ya mkoa. Kutokea pale, kwa sababu hakuna point of reference, hakuna experience ya aina yoyote ambayo inaonyesha kwamba alishakutoka akaenda kwenye michezo akarudi na ikuathiri performance ya kwake, pale ndipo ambapo tunapoanza kujadili kwamba hii inawezekana ikamkwamisha kwa sababu mwakani huyu atakuwa yuko form 4 anatakiwa kumaliza shule and all that. Kwa hivyo ni sisi to get it right, kwa maana ya TFF na wadau wetu wakubwa ambao ni serikali, kuona ni kwa namna gani tunaweza tuka incorporate hii mitaala ambayo tuko nayo kutokea pale ambapo wanaanza kusoma shule, na mwisho wa siku hawa wote ambao bado ni doubters kwamba wanakuwa na mashaka yatakuwa yameondoka, kwa sababu toka wameanza shule tutakuwa tunakifanya hichi kitu na hata siku moja kitakuwa hakija compromise upande mwingine. Inawezekana kabisa kabisa, na sayansi zinasema hivyo, mtoto ambaye yuko active ndo mtoto ambaye anaweza kufanya vizuri pia kwenye mambo mengine yote, na especially hayo ya kitaaluma. Na kama hivyo ndivyo, manake ni jukumu la kwetu sisi ku accommodate ili tuweze kupata watu ambao tunawahitaji. Ni lazima wawe wako active ili mwisho wa siku tuweze pia kufanikisha hayo mengine. Mpaka sasa hivi sisi wote ni wadhambi, kwa maana ya kwamba hatujayafanya hayo. Kama hatujayafanya hayo kwa kiasi ambacho kinatakiwa yafanyike, maana yake tumecompromise development ya watoto wengi academically kwa sababu tu hawakuwa active kwenye sports.
Kama nchi hatukuwa na falsafa ya soka letu, ugumu mmekutana nao wapi wakati mnatengeneza falsafa?
Na jambo la aina yoyote wakati wa kuanza linakuwa lina changamoto kubwa sana, na especially kama hauna point of reference, kwa sababu kwa nyakati ambazo tuko nazo unatakiwa useme tu kwamba pengine kwa sababu mpira wa miguu umebadilika, tunatakiwa tu review falsafa ambayo tuko nayo, lakini bahati mbaya sana sisi hatukuwa na falsafa. Niseme tu kwamba kipindi cha COVID kilikuwa ni kipindi kigumu kwa nyakati hizo na bado kinaendelea kuwa kipindi kigumu kwa dunia, lakini sisi kama taasisi na especially kama idara, pengine kimekuwa ni kipindi ambacho kimekuwa ni kizuri sana kwa maana ya kutengeneza tools ambazo taasisi ilikuwa inazihitaji. Kumbuka tulikuwa hatuna activities za michezo, lakini pia watu walikuwa hawaendi maofisini. Kwa hiyo ulikuwa ni muda ambao una utulivu wa kutosha kufocus na kuanza kufanya vitu. Baada ya kuwa tumeshafanya research, then tukaja na andiko kwa maana ya draft, lakini kuna watu wengi ambao tunashirikiana nao sisi kama nchi. Kuna wataalamu wanaotoka ndani ya bara la Afrika, kuna wataalamu ambao wanatoka bara la Ulaya, kuna wataalamu wanaotoka kwenye bara la Amerika, lakini pia tuna wataalamu ambao wako kwenye viunga vya FIFA vyenyewe. Kwa hiyo baada ya kuwa na hii draft ya philosophy tulishare na wenzetu, sio, ili kuweza kuona kwamba wanaweza kuwa na input za aina gani, na baadaye baada ya kuwa na mawazo mengi then tuka harmonize hizi information zote ambazo tumezipata na ambazo tulikuwa nazo, kuona kwamba tunakuja na kitu ambacho kitakuwa ni kinatufaa na tunaweza kukitumia kwa mazingira ambayo sisi tuko nayo. So kwa maana ya mchakato, hivyo ndivyo ambavyo tulifanya. Halikuwa jambo la siku moja au siku mbili, ni jambo ambalo lilichukua muda mrefu, lakini pia lilikuwa linahitaji commitment ya hali ya juu. Binafsi nafarijika sana kwamba hata kama leo nitakuwa sipo, kuna kitu ambacho nikifanya kwenye wakati ambao nilikuwepo ofisini na nikasimamia na kikawezekana.
Kuna kitu umeacha tuseme pale utakapotoka.
Exactly.
Tumekuwa na tabia ya kulalamika sana kwamba hatujashirikishwa, hatujafanya nini. Hapa nyumbani mmefanya ushirikishaji kwa namna gani?
Hiyo document ambayo naizungumza kwa maana ya draft nilishare na watu wote ambao nilikuwa naamini kwamba wanaweza wakawa na input za namna moja ama namna nyingine ili kuboresha. Ni jambo la kusikitisha kulisema, lakini kwa sababu ni ukweli, of course we have always to say it. Lakini sikuwahi kupata feedback. Sikuwahi kupata feedback hata kwa mtu mmoja kati ya watu wote ambao nilikuwa nimewapa input wa hapa nyumbani.
Wa hapa nyumbani?
Baada ya hao wengine kuwa wamenipa input na baada ya kuwa tumesha harmonize zile information zote na kuja na kitu ambacho tunafikiri hiki tunatakiwa kusonga nacho mbele, bado pia nilishare na hao wadau tena kwamba jamani, pamoja na kwamba bila kusema, pamoja na kwamba hamkuleta input, but here is where we are, na pengine kama kuna jambo la aina yoyote la sisi kuliboresha zaidi, ya tufanyeni hivyo.
Kuongeza au kupunguza na
This time around nilipata feedback ya mtu mmoja, feedback ya mtu mmoja, na of course he was very positive kwa mtazamo wa kwake, lakini pia akawa na regret kwamba ile document alivyotumiwa mara ya kwanza, ile ya mwanzo, yeye hakupata access ya kuiona, na kwa hivyo na ndio maana hakuwa na input.
Moja.
Kwa hiyo kwa maana ya watu wa hapa kwetu hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, lakini nini ambalo mimi nilikuwa napaswa kufanya is always to share information ambazo tuko nazo ili tuweze kuona kwamba tunaweza kupata input kwa watu wengine, ili mwisho wa siku tunapokuwa tumetengeneza kitu kiwe ni cha kwetu na ownership hiyo watu wote, kwa sababu walikuwa ni sehemu ya mchakato wa kudevelop hizo documents.
Mtazamaji ambaye anatazama TFF TV sasa hivi unamhakikishia vipi kuhusiana na falsafa hiyo ambayo draft yake iko tayari?
Binafsi pengine ni changamoto ukisema vitu vyote ambavyo taasisi inakuwa imeamua kuvifanya na ambavyo mimi kama mkuu wa idara natakiwa kuvisimamia, I normally take them personal. Nachukua hizo vitu ni personal, na kwamba hizi ndizo ambazo zina determine existence yangu na hizi ndizo ambazo pia zina determine welfare ya familia yangu. Kwa maana ya kwamba nikifanya kwa 100% na vikafanikiwa, maana yake I'm safe and everyone is safe, niko na furaha na kila mmoja ana furaha, kwa sababu naamini ili niwe na furaha ni lazima nijitendee haki. Kwenye haya yote ambayo tumeshakubaliana kuyafanya na ambayo yameshafanyika na sasa yako kwenye hatua za roll out na kusimamia yatokee, hatutakaa tupumzike kama taasisi kama hatujaona output ya hiki ambacho tayari tumesha kifanya. Hatukuwa tunafanya tu kwa sababu tunataka kufanya, tulikuwa tunafanya kwa sababu tunaamini huu ndio mwarobaini wa maendeleo ya mpira wa nchi yetu, na kwa sasa sisi ndio ambao tunasimamia maendeleo ya mpira wa nchi, na kama hivyo ndivyo sehemu pekee ambao sisi tutakuja kupimwa ni nini ambacho tumekifanya wakati tuko ofisini. Mataifa yote ambayo yameendelea, ambayo yanafanya vizuri sasa hivi, ambako yanafika kwenye levels ambao sisi hatujawahi kufika, ni kwa sababu wamekuwa na falsafa, ni kwa sababu wamekuwa na mtaala wa mafunzo na wanausimamia, and that's why wamekuwa pale ambapo wapo. Tutakuwa ni watu wa ajabu sana kama tumetumia nguvu ambazo tumetumia na investment kubwa ambayo tumeshaifanya kwenye kudevelop hizi document, kama hatutazisimamia ili ziweze kufanya kazi na baadaye tupate output.
Wakumbushe ama mkumbushe mtazamaji falsafa inasemaje?
Falsafa kwa maana ya statement ya philosophy tunasema ni kwanza kushinda kwa idadi kubwa ya magoli kwa kucheza mpira unaovutia huku wachezaji wengi wakitoka kwenye mfumo thabiti wa maendeleo ya soka la vijana.
Mpira unaovutia siku hizi wamebatiza jina, wanaita pira biriani.
Pira biriani.
Na mtazamaji wa TFF TV, hayo ni mahojiano maalum na mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo, ambaye leo tumejikita katika falsafa ya nchi katika mpira wa miguu na ameielezea kwa uzuri kabisa, ambako sasa kama nchi manake tunajikita humo. Bado tunayo mengi ya kuweza kuzungumza naye. Kwa hivyo katika vipindi vijavyo tutaendelea kuzungumza na TD Oscar Mirambo, atatueleza vitu vingi katika eneo hilo la kiufundi. Asante. Huyo ni mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo ambaye alikuwa kwenye mahojiano maalum katika wiki hii, na kubwa ilikuwa ni falsafa ya nchi katika mpira wa miguu ambayo ameidadavua kwa mapana yake ni namna gani jinsi ilivyo na utekelezaji wake unakwenda namna gani. Lakini kabla ya hapo pia tuliweza kuzipitia timu zetu za taifa, Taifa Stars ambao wanaingia kambini kesho wakiwa na kibarua kwenye kufuzu fainali za kombe la dunia, michezo dhidi ya DR Congo utakaochezwa Benjamin Mkapa Novemba 11, na ule dhidi ya Madagascar wa kumaliza hatua ya makundi ambao utachezwa pale Madagascar. Lakini pia tumeiona timu yetu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite ambao wako kwenye mashindano ya CECAFA pale Uganda. Basi na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha TFF TV katika wiki hii. Producer Innocent Okama, nami ni Clifford Mario Ndimbo. Asante.